Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee ninayo furaha leo kukupongeza kwa kuchaguliwa kuingia kwenye mwaka mpya wa 2023. Hongera sana kwa kuchaguliwa kuingia mwaka wa 2023. Na ndani yangu Mungu ameweka neno ambalo anatamani usikie siku hii ya leo, ambalo hilo neno litakusaidia kwenye mwaka huu wa 2023. Roho Mtakatifu ameweka neno ndani yangu ambalo hilo neno litakusaidia wewe uweze kutembea vizuri, lakini pia uziishi baraka ambazo Mungu amezikusudia kwenye mwaka huu wa 2023. Na kabla ya kuendelea, tumuombe Mungu. Mungu wa neema na Mungu wa rehema, tunakutukuza wewe na kukuinua. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya mwezi huu mpya. Asante kwa ajili ya wiki hii mpya. Asante kwa ajili ya mwaka huu mpya wa 2023. Tunakushukuru e Bwana kwa kutupa wiki hii mpya kabisa na tarehe za mwanzo kabisa e Bwana ndani ya mwaka huu wa 2023. Tunaomba e Roho Mtakatifu, kile ambacho umekikusudia tukiseme katika majira haya na katika nyakati hizi e Bwana, utupe kunena sawasawa na ulivyotaka tunene wewe mwenyewe. Karibu sasa uweze kutuhudumia. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mpendwa katika Bwana, Roho Mtakatifu ameweka neno ndani yangu, ameweka somo ndani yangu ambalo ninatamani kukushirikisha na usikie siku ya leo. Na somo hilo nalo ni hili: tafuta kujua mapenzi ya Mungu kwa bidii kwenye mwaka huu wa 2023 ulioingia. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu kwa bidii kwenye mwaka wa 2023 ulioingia. Mpendwa, Roho Mtakatifu ameweka neno ambalo linatoka katika kile kitabu cha Zaburi mlango wa 38 ule mstari wa 8. Zaburi 32 ule mstari wa 8. Zaburi 32 ule mstari wa 8. Na tusome kile kitabu cha Zaburi mlango wa 32 ule mstari wa 8, inasema hivi: nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea. Nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea, nitakushauri na kukuangalia. Hii ni Biblia ya kisasa, lakini Biblia tunayopenda kuitumia mara nyingi katika ile Zaburi 32 ule mstari wa 8 inasema hivi: nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoendea, jicho langu likikutazama. Nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Mpendwa, Mungu anasema hivi kwenye mwaka huu wa 2022 ambao tumeingia, anasema atatufundisha na kutuonesha njia tunayopaswa kuiendea kwenye mwaka wa 2023. Atatufundisha yeye mwenyewe, atatuonesha njia ambazo tunapaswa kupita, alafu atatushauri jicho lake likiwa linatutazama. Kwa hiyo sio tu kwamba atatufundisha, lakini pia atatuonesha njia ambayo tunapaswa kupita. Kwa hiyo Mungu anataka kukufundisha kwenye biashara yako kwenye mwaka huu wa 2022 ambao mwaka wa 2023 ambao umeingia. Kwenye huu mwaka wa 2023 ambao umeingia, Mungu anataka kukufundisha namna ya kuenenda kwenye hiyo biashara yako, namna ya kuenenda kwenye hiyo kampuni yako, namna ya kuenenda kwenye hiyo mradi wako, namna ya kuenenda kwenye hiyo ndoa yako, namna ya kuenenda kwa hao watoto ambao Mungu amekupa. Enda ikawa kweli unafanya biashara ambayo watu wengi sana wanafanya biashara, lakini mwaka huu wa 2023 Mungu anasema hivi, anataka kukufundisha yeye mwenyewe namna ambavyo utatembea kwenye hiyo biashara tofauti na watu wengine ambavyo wanatembea kwenye biashara. Mwaka huu wa 2023 Mungu analo neno, anayo maarifa, anayo hekima, anayo ufunuo, namna ambavyo anataka uenende kwenye mwezi wa kwanza, kwenye mwezi wa pili, kwenye mwezi wa tatu mpaka wa 12. Hiyo biashara unayofanya ili ikuzalie matunda. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17 inasema hivi: mimi ni Mungu wa Israeli, nikufundishaye ili upate faida. Kama unataka kuona faida kwenye biashara yako, kama unataka kuona faida kwenye ndoa yako, yaani kwamba umeolewa ama umeoa, uone faida ya ndoa ili usianze kuhuzunika, usianze kulia kama wengine ambavyo wanalia kwamba ndoa ni chungu, ndoa ni mbaya, ni heri nisingeolewa, ni heri nisingeoa, kwa nini nimeoa mapema, ningejua. Yaani watu wanakuwa na malalamiko mengi, ili usije ukaingia kwenye mkumbo huo mwaka huu 2023. Nini ambacho Mungu anatuambia? Atatufundisha na kutuonesha njia atakayoendea, lakini sio tu njia atakayoendea, lakini pia atatushauri na kutuangalia. Atatushauri, lakini pia jicho lake likitutazama, ili uweze kupata ambayo unataka kuyapata kwenye mwaka 2023. Paulo aliambiwa haya maneno hapa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari ule wa 6. Paulo aliambiwa maneno haya. Kwa kipindi hicho alikuwa anaitwa Sauli. Wakati anaambiwa haya maneno ya Yesu alikuwa anaitwa Sauli. Lakini baada ya kutekeleza kile ambacho Mungu amemwambia, baada ya kutekeleza kile ambacho Yesu amemwambia, alimwambia maneno gani? Moja ya maneno ambayo Sauli aliambiwa kipindi kile ni haya: sasa inuka na uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Inuka na uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Mungu anasema hivi, ametuingiza kwenye mwaka mpya wa 2023. Hatukuingia kwa sababu labda sisi ni bora sana wa kuomba. Hatukuingia kwa sababu labda sisi ni bora sana wa kutoa sadaka. Hatujaingia kwenye mwaka wa 2023 labda kwa sababu sisi tunategemewa na familia zetu, labda sisi makampuni yetu tunayofanya kazi kwenye makampuni ambayo tunafanya kazi ambayo tunategemewa sana, tunategemewa mno. Hapana, umeingia kwenye mwaka wa 2023 kwa sababu moja tu, Mungu ndiye aliyeruhusu wewe uingie kwenye mwaka wa 2023, na amekuruhusu kwa sababu moja ya kimsingi. Yesu anasema hivi, sikushuka kutoka mbinguni ili nije kufanya mapenzi yangu, la hasha. Anasema ameshuka kutoka mbinguni ili kuja kufanya mapenzi yake yeye aliyemtuma, ili kuja kufanya mapenzi yake yeye aliyemtuma. Maana yake nini? Yesu kushuka kutoka mbinguni kuingia duniani, anatuambia hivi, hakuja kwa mpango wake, amekuja kwa mpango wa aliyemtuma, na aliyemtuma ni baba yake ambaye ni Mungu wetu. Na wewe nataka kuambia siku ya leo, hujaingia mwaka wa 2023 kwa ajili ya kufanya mambo yako. Hapana, umeingia mwaka wa 2023 ili kuyafanya yale ambayo Mungu anataka uyafanye. Kwa maana nyingine ni kwamba mwaka wa 2023 tayari umeshatengenezwa na kuandaliwa na mbingu, na tayari yale ambayo unapaswa kufanya Mungu ameshayaandaa. Ndio maana kwenye kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 8 anasema hivi, nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likutazama. Ili Mungu apate nafasi kwenye maisha yako, lazima wewe umpe masikio yako, lazima wewe umpe imani yako, lazima wewe umpe maisha yako wewe, ili aweze kuyatumia vile anavyotaka uyatumie. Na pointi kadhaa ambazo Mungu ametupa hapa, nataka tuseme pamoja mimi na wewe. Pointi hizo nazo ni hizi. Pointi ya kwanza, tunahitajika kufundishwa na Mungu ndani ya mwaka huu wa 2023 ili tujue ni nini yatupasayo kufanya. Unahitajika wewe kufundishwa na Mungu kwenye mwezi huu mpya ulioingia, kwenye mwaka huu mpya ulioingia wa 2023, kwa sababu hujui yakupasayo kufanya. Kwa sababu gani? Tumesoma kwenye Matendo ya Mitume, tunaona Sauli ambaye leo tunamuita Paulo anaambiwa na Yesu mwenyewe, ingia mjini na utaambiwa ya kupasayo kufanya. Umeingia kwenye mwaka wa 2023, yako ambayo unapaswa kufanya. Tafuta kwa bidii kujua hayo ambayo unapaswa kufanya. Tafuta kwa bidii kujua kwenye biashara yako. Tafuta kwa bidii kujua kwenye mradi unaofanya. Tafuta kwa bidii kujua hapo ofisini ulipoajiriwa, kwenye hiyo kampuni yako ambayo umeingia mwaka mpya na una mipango mingi sana ambayo unatamani ifanikiwe kwenye mwaka huu wa 2023. Sasa ili mipango hiyo ifanikiwe, lazima utafute kujua ni nini ambacho Mungu anataka ukifanye kwenye kampuni ambayo unayo. Unajua ni kwa nini? Nchi, Biblia inasema hivi, nchi na vyote vijazavyo ulimwengu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo, hiyo kampuni ulionayo, ndoa uliyopata, watoto ulionao, biashara ulionayo, uchumi, vyovyote ulivyonavyo ni mali ya Bwana. Yeye ndiye anajua namna gani unapaswa kuvitumia, namna gani unapaswa kuenenda. Pointi ya pili ni hii. Tunahitaji kufahamu kuwa Mungu ndiye atakayetuonesha njia tunayopaswa kupita kwenye kila hatua ndani ya mwaka huu tulioingia. Mungu ndiye atakayetuonesha ni njia ipi tunayopaswa kupita kwenye mwaka huu ambao tayari tumeshaingia, kwenye mwezi huu ambao tayari tumeshaingia, kwenye wiki hii ambayo tayari tumeshaingia. Mungu ndiye anayo maarifa. Mungu ndiye anayo hekima.
Mungu ndiye anaofunua wa kukupa wewe kwamba kwenye wiki hii, kwenye mwezi huu ni nini ya kupasayo kufanya. Kwa sababu gani? Utakapoanza kufanya yale ambayo Mungu anataka ufanye, mpendwa, hutahangaikia nguo, hutahangaikia malazi, hutahangaikia mahali pa kulala. Kwa nini? Kwa sababu umeanza kuishi kile ambacho Mungu anataka ukiishi. Kwa hiyo, ili biashara yako ifanikiwe, ili ndoa yako iwe na amani, ili watoto wako wafaulu vizuri shuleni kama ni wako vioni, ili upandishwe cheo hapo ofisini, hapa kwenye hiyo taasisi, hapa kwenye hiyo wizara ambayo umeajiriwa, tafuta kujua mapenzi ya Mungu kwa bidii. Kwa hiyo Mungu ndiye ambaye anayo hekima na maarifa ya namna ambavyo tunapaswa kuenenda kwenye mwaka huu 2022. Ndio maana nikasema kwamba tunahitajika kufahamu kuwa Mungu ndiye atakayetuonesha njia itupasayo kupita kwenye mwaka huu wa 2023. Kwa hiyo yeye ndiye atakayetuonesha, atakayekuonesha hapo kazini, atakuonesha hapo kwenye ndoa, atakuonesha hapo kwa watoto wako, atakuonesha hapo kwenye biashara yako. Yeye ndiye anajua. Kwa sababu gani? Mwenye wateja ni yeye, mwenye kazi ni yeye, mwenye pesa ni yeye. Anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Sasa kama fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, kwa nini unateseka? Rudi kwa Bwana, yeye ambaye ni mwokozi wa maisha yako, atakuonesha njia utakayoendea. Rudi kwa Bwana, yeye ambaye ni mwokozi wa maisha yako, atakuonesha njia utakayoendea. Ndio maana ukisoma kwa Yohana anasema hivi, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Kwa ili uone uzima kwenye mwaka 2023, mtafute Mungu. Ili uone uzima kwenye ndoa yako, mtafute Mungu. Kwenye mwaka huu wa 2023, usienende kwa akili zako, usienende kwa nguvu zako, usienende kwa kipawa cha pesa, kwa nguvu za pesa, kwa nguvu za fedha ambazo unazo. Hapana, nenda kutokana na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya tatu ni hii: tunapaswa kujua jicho la Mungu ili litutazame ndani ya mwaka huu. Ni lazima tujifunze kuyafuata yale Mungu aliyotuagiza kufanya. Ili jicho la Mungu litutazame, lituangalie, litulinde, lazima tujifunze kuyafuata yale ambayo Mungu ametuagiza tuyafanye. Nimalizie kwa neno hili. Warumi 8:14 nasema hivi, kwa kuwa wote waongozao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wote waongozao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wote waongozao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Mpendwa, kwenye mwaka huu wa 2023, ili uitwe mwana wa Mungu, ili kampuni yako iitwe ni kampuni ya Mungu, ili ndoa yako iitwe kama ni ndoa iliyobarikiwa, ili biashara yako iitwe kama ni biashara iliyobarikiwa, watu waanze kukuuliza imekuwaje ukafanikiwa, watu wakikutazama waseme kweli wewe ni mwana wa Mungu. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu kwa bidii. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze na kukulinda. Na mwaka huu wa 2023 ambao umeingia, inakuombea baraka za Mungu, lakini pia Mungu aweke kiu ndani ya moyo wako, aweke kiu ndani ya ufahamu wako, utafute kwa bidii kujua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako binafsi. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.